Takribani wananchi zaidi ya 350 kata Mbabala mtaa wa Chikoa wameiomba serikali kuangalia upya juu ya kitendo cha kutwaliwa kwa maeneo yao zaidi ya ekari 11,000 yanayodaiwa kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo bila kulipwa fidia, hali inayowafanya kukosa maeneo ya makazi, kilimo na ufugaji, huku baadhi yao wakipewa notisi ya siku 30 kupisha katika maeneo hayo. Wakizungumza katika maeneo hayo, wananchi wa mtaa huo wamepaza sauti zao kwa kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuona ni kwa namna gani anaweza kutatua mgogoro huu.
Unaingia bila kupiga hodi kwenye nyumba yangu. Leo unasema mimi nihame. Nitahamaje? Na nyumba ni ya kwangu. Kama umeitamani nyumba yangu, ulipe fidia mimi niondoke. Kwa nini hawataki kutulipa fidia? Mitaa yote ilikuwa na fidia hiyo wanaoisema wameshalipwa. Hapa kwenye mtaa wa Chikoa wanatuonaje? Kwani sisi tumekuwa wakimbizi? Wakimbizi ndio wanafukuzwa nenda. Lakini sisi ni wazaliwa wa Chikoa. Kila kitu tunafahamu. Kwa nini watunyanyasa? Serikali ni sisi pamoja na ardhi wanaogombea. Sasa sisi wanatunyanyasa, watachaguliwa na kina nani? Sisi ndio tunaowachagua na wanapata mbavu, wanakula matumbo yamejaa. Leo tunanyanyasika na uchaguzi uko karibu. Nani atawachagua? Wanaona wanavuruga kwa kutunyanyasa sisi. Magufuli alisema mwenye haki yake ajilipie yeye mwenyewe haki yake. Leo tunanyang'anywa tutoka nenda. Kweli ni haki? Sio haki.
Ndani ya eneo letu tuna matatizo ya ardhi. Tumepewa noti za siku 30 kwa ambao tumejenga na ambao wameendeleza maeneo yao kwa kulima zabibu, nyanya na vitu vingine. Noti yenyewe ni hii hapa, na wameshinikiza kuweka mabango yao ya onyo ya marufuku tusifanye shughuli yoyote ndani ya eneo letu. Ina maana hata ambao sisi tunaishi ndani ya ile eneo haturuhusi kukanyaga ndani ya ile eneo letu.
Tumeacha wamekaa CDA, baadaye wakaja wakasema, jamani, wanaotaka kulima humo walime, mlimeni tu. Sisi tukakubali, tukashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio tukaendelea kulima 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 mpaka sasa. Tena sasa hivi imegeuka, hawataki tena tulime humu. Kwa misingi ipi? Lakini sasa tena ikija tukizingatia eneo hili hili, kuna wengine ambao wako kwenye eneo hili hili wamelipwa. Sasa sisi kwetu hapa kuna nini? Ndio hilo tunaomba kuuliza hilo.
Kwa hiyo mzee Abogasti, nyinyi mnachotaka ni nini?
Tunachotaka kurudishiwa eneo letu, na tunachojua sisi ni maeneo yetu kuanzia mababu. Tunataka mashamba yetu tusibugudhiwe, kwa sababu tunabugudhiwa, tunalima kwa mashaka mashaka.
Wala hatuna vita. Madai yetu sisi, haya maeneo haya ni ya watu na wala hakuna anayepingana na serikali. Sheria ipo ya utoaji ardhi, iko wazi. Kama kuna jambo lolote ambalo linataka kufanywa la maendeleo kwa ajili ya taifa hili, hakuna anayepingana nalo, lakini sheria iko wazi ya utoaji wa ardhi, na sheria hii imetungwa miaka ya 99. Kanuni zimekamilika miaka 2001, na tunaona maeneo mengi nchi hii kwa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali, miradi mikubwa, miradi ya kawaida, watu wanalipwa fidia. Sasa tunashangaa kwa eneo hili la Chikoa kuna nini, na inakuja kutolewa taarifa.
Baada ya hapo vimeendelea tu vitisho kwangu kuwa mimi ndo sababu wananchi hawana shida. Na mimi nikiangalia, mimi naishi na wananchi. Wananchi ndo walionipa nafasi hii ili niwatetee majukumu yao na shida zao. Lakini naonekana mimi ndo kikwazo wenyewe wanavyodai. Wananchi hawana shida, shida ipo na mimi mwenyekiti. Kikweli kila kunapokucha natishiwa. Na mpaka ninavyosema hivi kuna simu kila siku zinanitishia kuwa wewe mwenyekiti unajifanya unajua, wewe ngoja tutakuonyesha. Unapinga na maamuzi ya DC, umeshajikatia huko eka 6. Sasa sijui eka 6 hizo walinikatia wao. Kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyosema, naongea mbele ya wananchi wangu hawa, hata maisha yangu yapo matatani. Na ndio maana nilipenda niondoke kwanza, mimi nije mwishoni. Sikupenda niondoke, yani nakwepa kwa ajili ya hivyo vitisho. Toka asubuhi napigiwa simu, nasikia leo mna kikao, tutaona. Kikweli inaniumiza sana. Ni kama kweli serikali ipo halali na eneo hili. Kwa nini vitisho viwe vingi kwangu? Kwa nini wasikubaliane na hawa wananchi?
Kikweli serikali ya sasa hivi kinachokifanya ni ubabe. Tumezunguka ofisi nyingi, wanasema taarifa hawana, wanasema muulizeni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ndio anayejua kuliko ofisi zingine. Na mimi nasikiliza wananchi wangu, hayo ndio malalamiko yangu kikweli. Haya maeneo wameanza kuyamiliki tangu enzi ya kabla ya ujamaa, na kuna makaburi watu walikuwa wanaishi, ila nashangaa kikwazo kinakuwa kwangu. Mimi sina mengi ya kuongea sana sababu na uchungu. Naishi bila amani kwa ajili ya hili eneo. Sijajua shida ni nini na kikwazo kwangu ni nini. Haya kwangu ni hayo, naweza nikalia sababu najisikia uchungu sana. Natishiwa mno, maisha yangu sasa hivi yapo kiganjani. Kila mtu ananiangalia, uongozi wa wilaya mpaka wakata. Shida sijui ni nini, mimi nimekosea nini? Kikweli naumia. Kila kunapo, yani silali, naumia kwa ajili ya hili eneo. Na sio la kwangu, ni la wananchi. Na mimi wananituma wananchi, na mimi ndio mwakilishi wao wananchi. Watasemewa na nani kama sio mimi? Na mimi nikinyamaza ndio itakuwaje kwa wananchi? Hawa wananchi si ndio wataniua kabisa. Ninaposimama tena na wananchi nao kwao nakuwa mbaya. Hivi kweli ndio tunavyoendesha serikali hivi? Naumia sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweri ameweka wazi kuwa maeneo hayo yalitengwa na serikali kwa ajili ya ukanda wa kijani na sasa amepewa mwekezaji, huku akiwataka wananchi hao kama hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa wanaweza kwenda mahakamani ili wakapate haki yao ya msingi.
Sisi hatuko juu ya sheria, na mimi mara nyingi wanawaambia hivyo, hatuko juu ya sheria. Kama tafsiri hizi za kiutawala kuhusu hilo jambo la Chikoa na maeneo mengine ya hifadhi, wanaweza kuchallenge kwenye mahakama tu, ndio mamlaka competent ya kutafsiri haki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kuliko hii kuhangaika mara wanaita huku, mara wanaenda chama, wanakwenda wapi, maeneo mengi naitwa wanatoa ufafanuzi. Lakini siwezi kufuta hii historia na siwezi kutengua hii kauli kwa sababu ndio usahihi wa hili jambo jinsi lilivyo. Kwa hiyo ushauri wangu wakubaliane na hilo, lakini wanataka ardhi ya kujenga Dodoma waone mamlaka ya upangaji. Lakini wanadhani yote ninayosema haya kwa mfano na tunayosema kwenye serikali sio sawa sawa, wana nafasi ya kutuchallenge tu. Kutuchallenge mahakamani na mamlaka zitaenda, watatoa ufafanuzi jambo hili likoje. Ingawa nafahamu mwisho wa siku hatuwezi kufuta hii historia ya kwamba CDA ilikuwa na sheria na ilitoa ardhi kwa mujibu wa sheria. Unaelewa? Kwa hiyo yako mengi ya mkanganyiko wenye sura hiyo, lakini hayabadilishi ukweli ya kwamba katika uhalisia wa umiliki hali kwa sasa ni maeneo ya serikali na imeshapangia matumizi, ishamilikisha watu wengine.